Ndio Ruben hataki kutabasamu, si ndio? Sasa tunahakikisha tunatabasamu. Sawa, lazima utabasamu hata tunapomuona.
Lazima tutabasamu hata tunapomuona.
Sema peke yako. Sema lazima nitabasamu. Sema lazima nitabasamu. Yes, lazima utabasamu. Sawa sawa sawa. Sasa cha kufanya, tutajifunza kitu kingine kizuri kesho. Lakini kesho asubuhi nikiingia tu darasani lazima tukumbushane kwamba smile is our principle. Right? Say yes, madam.
Yes, madam.
Good, good, good. Sasa baada ya hapa Ruben na Amon na mwenzako na zawadi yenu, sawa eh? Natakiwa mwe. Hata wewe mtoto mzuri, sawa eh? Watoto ni wazuri, mmenifurahisha. Kwa kama mmenifurahisha na zawadi yenu, sawa eh?
Ndio.
Good. Hi, bye.
Madam, umesahau.
Oh, good. Thank you.
Thank you, thank you.
Mwalimu wenu yuko wapi? Tawanyikeni mwende nyumbani. Nenda nyumbani. Kaka.
Mwalimu akishaondoka na nyinyi mnaondoka. Nabaki hapa mnafanya kazi gani? Ala.
Sandra, kiukweli leo umependeza, uongo sana.
Ndio cha mwisho kuja kuongelea kwenye kikao.
Ah, sio tu lazima mnisikie.
Lakini kwani nisifieni kidogo. Sio kama anapendeza. Ni kitu cha kawaida sana. Si mwalimu.
Umeongea wewe hata wewe bana. Bana wote ndio.
Bosi wenu kaja.
Iwe Sandra, wajui hao. Si ndio tabia zao.
Yaani watu taniwia ngumu kuwazoea watu.
Jamani, nilichowaitia hapa, sikilizeni basi.
Yaani masuala ya mitaani ndo
Nilichowaitia hapa.
Sekretari. Sekretari anajibebisha kwa
Yaani hivi mbona nyinyi hamjawahi kuisha story mbaya lakini?
maana mimi nakwambia masuala yake ya mitaani ndo wanayaleta hapa.
kwani ni uongo? Sio mtaani. Huwa tunakupima tu, sio tunatoa tu.
Nini sasa kama
Hey! Naombeni nisikilize kwa makini. Sandra, kuanzia leo nimekupandisha cheo. Mnacheka nini?
Amembahatisha kidogo.
wewe umepandishwa.
Hapa akija leo mimi sina magari asubiria anachokuja kuongea. Wametoka wakifika hapa. Mmekaa hapa mnafanya nini? Anatoka nje.
Subirieni bosi aje.
Sandra, nilikuwa sijawahi kukuona kwenye maisha yangu yote. Una meno mazuri.
Toka nje ni sasa unakuta mnaongelea huko bosi
Alafu
Mashamlambu hawa.
mimi.
sikia nikwambie. Sijui tu kama angekuwa huyu ndo boss.
Nani?
Huyu
Chizi huyo angekuwa bosi ndio maana hujawa bosi.
Na hiyo miwani hiyo tungekuwa tunakutana tukimbia.
Sikilizeni niwaambie. Kwanza mngepata bahati sana kama mimi ningekuwa bosi wenu.
Kwa vile una roho nzuri.
Kwanza ningehakikisha nikiwa unapofika tu shuleni na kupatia 200,000 ya matumizi kila siku.
au ndio
Kila siku una hela gani wewe?
Lakini unajua nini? Huyo amesema jambo zuri, angefaa kuwa bosi kwa sababu ana ile ile likakufu nikija hapo ikizidi hapo. Kila mtu andaeni muje. Mimi andaeni muje ya kuongea naye. Haya, nyie kalieni kucheka.
Ila kweli maana
mimi anitishi.
Yes, mmemzoea.
bosi
Sikiliza nikwambie, mimi anitishi kabisa hata kidogo.
wewe umemzoea.
Ah, naweza nikamzoea, nimemzoeaje mtu wa namna hiyo?
Yaani mimi hapa kwanza.
Yaani, niwaambie tu ukweli ni kwamba nyinyi tu ndo anayewazingua, lakini mimi hawezi kunizingua. Nina CV zangu, ninaweza nikatafuta popote pale kazi nikapata.
Aha. CV au ndo sweetheart Barnaba. Yule anaitaka na mtu sijawahi kumwona kama ni wewe subiri akija tu.
Ngoja niwaambie sasa. Mimi yule nimefanya naye kazi muda mrefu bosi wangu, lakini hazoeleki. Yaani hazoeleki hata kidogo.
Una maisha mpaka chumbani hazoeleki.
Ona sauni naye. Aya, ni ofisini habari za chumbani. Yaani wala mtu tena wazazi tofauti na ujinga tu.
Kweli ni kwamba bosi wenu sio mkali, ila nyinyi tu hamjamzoea.
Tulia hapo hapo. Hivi kuna unapenda kusema kwamba huyu bosi wenu, bosi wenu, ina maana maisha wewe sio bosi wako?
Ndio.
Ana kauli chafu huyu.
Sikia basi na nyinyi. Si kwani nikizungumza bosi wenu?
Sasa ngoja nikuulize kitu. Kama wewe sio bosi, na hapa kilichokufikisha tu nini?
Sisi sio bosi wake.
Na haya tunayozungumza yanakuhusu nini?
Ndio shida. Sikiliza, sikiza Aneti. Mimi ngoja nikwambie huyu mtu nimeshamsoma.
Subiri aje akusikie bosi. Ndo atakutimua.
Mimi ni kunitimua sio kitu, niwaambia mimi nina CV zangu.
Popote pale naweza nikafanya kazi, na ndio maana mimi nawaambiaje, hanitishi.
Sandra, kuna kawimbo kazuri najua nimekatunga.
Yaani ndio kila kitu ni huyu. Yaani hamna kitu anajadili cha maana huyu. Kujadili hata maji maana huyu bosi akili.
Naomba mnisikilize kimakini. Kwanza nashukuru kwa kukubali wito wangu na kukubali kufanya kikao. Nashangaa wengine wakifika ofisini ndo wanaona kupigiwa simu. Secretary, kuanzia sasa hivi na kushusha cheo. Nadhani umenielewa. Sihitaji mtu aniulize swali, wala sitaki kuhojiana na mtu, wala sihitaji mahojiano. Nitaweka secretary kwa muda wangu nitakaokuwa nimepanga mimi mwenyewe. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Naomba faili zangu ofisini.
Sitaki mtu aniulize maswali. Faili zangu ofisini. Kuanzia leo nimekushusha cheo.
Baba niue. Haya ni maafa.
Haina haja ya Please.
Wewe. Mkia
Wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki bwana.
Unaona sasa Madam Sandra, umesababisha hadi nimeshushwa cheo kwa sababu yako. Usingekuwa wewe yote haya yasingekuwepo. Eh?
Sikiliza Annette. Please. Haina haja ya kuniblame mimi kiasi hicho, usilalamike mimi kiasi chote hicho, Annette. Mimi sijafanya, siwezi nikawa sababu ya wewe kushushwa cheo. Nilikuwa nafanya kwa ajili ya watu wote, ilikuwa ni kwa ajili ya furaha wote. Kama Gabriel akibadilika, akabadilika, akarudi katika ile kawaida, kila mmoja angeweza kuwa na furaha yake. Lakini sasa hivi unaponilalamikia mimi Annette, sina kosa lolote. Japo unaona mimi ndo na makosa, lakini sivyo. Usinifikirie namna hiyo. Mimi nakuahidi, mimi ni Sandra. Sandra hajawahi kushindwa kitu anapokipanga. Mimi najua Mungu anitetea furaha yangu. Kwa hiyo kama Mungu anitetea furaha yangu, furaha yangu kwa ajili ya watu wote. Haiwezi kama mimi ni chanzo cha wewe kuwa na huzuni kwa sababu ya kushushwa cheo. Niamini mimi, sawa? Gabriel atabadilika, lakini pia na wewe utarudi katika nafasi yako siku moja.
Sandra, haiwezekani.
Ungejaribu kuniamini.
Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, haiwezekani.